Right.
Asante sana na habari za mchana ndugu waandishi wa habari. Mimi ninaitwa Shubet Mwarabu, ni mratibu kutoka Mitra Boxing Promotion ambayo ni kampuni ya michezo yenye lengo la kuinua vipaji na hasa mchezo wa ndondi nchini Tanzania. Mitra Boxing Promotion imeandaa pambano mnamo tarehe 24 mwezi huu wa sita pale Dodoma. Pambano ambalo tumelipa jina la Kivumbi Dodoma 2023 Ubishi Ubishi, ambapo bondia wetu, shujaa wetu Mtanzania Karim Mandonga atapambana na bondia wa Malawi Charles Misanjo, pambano ambalo litafanyika katika ukumbi wa Chinangali Park pale Dodoma. Leo hii tuko hapa kwa ajili ya zoezi la upimaji wa afya za mabondia. Asanteni sana.
Bwana, mimi kwa jina sina haja kujitambulisha sana. Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu ndani ya taifa na nje ya taifa wanajua wananifahamu. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, huwaga na kuwaga, sina mengi sana ya kuongea nje ya mchezo, huwa nakuwa na mengi sana ya kuongea ndani ya mchezo. Bwana, nawashukuru kwanza Watanzania wote wanaotupa sapoti mpaka leo tutakuja kuangalia afya zetu kwa sababu ya fight inayokuja tarehe 24 mwezi huu ndani ya Dodoma Chinangali hapo. Na tunawashukuru sana waandishi wa habari wote waliokuja wa media tofauti kuja kutugia sapoti katika michezo yetu ili tuende mbali zaidi, na walimwengu wengine wasioangalia vyombo vya habari basi habari ziwafikie kwa haraka, na Mungu awape nguvu waweze sasa kufuatilia vyombo vya habari na kujua kama Karim Mandonga mtu kazi tarehe 24 ana kazi gani ndani ya Dodoma. Bwana, Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Tarehe 24 mwezi huu Mungu akipenda ndani ya ukumbi wa Chinangali ya Dodoma. Yaani hapo kutakuwa na kivumbi na jasho. Kama nilivyokuambia, hiki ni kivumbi basi kitakuwa na kivumbi na jasho. Mandonga mtu kazi, mimi nakuja na slogan mpya ambayo nitaitangaza Dodoma, na wakazi wa Dodoma, wa Morogoro, wa Dar es Salaam na mikoa tofauti wanaokaa Tanzania wajue kabisa kama huyu Malawi, huyu Mama Sanjo, mimi nimembadili, mimi mzee wa kuwabatiza. Huyu Mama Sanjo anakuja kukutana na mtu kazi, sio masiala. Yaani hataki anapigwa, anataka anapigwa. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Bwana, tarehe 24 baada ya fight yetu kesho tunapokucha tarehe 25 kutakuwa na marathon ya jeshi. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania waje kuangalia michezo itakuwa mingi ndani ya Dodoma. Sio hapo tu kwenye fight. Tunamaliza fight usiku, asubuhi kuna kucha tunakuja kutangaza shughuli nyingine ya marathon ya jeshi itakuwepo Dodoma, na watu watashindana kukimbia kilomita nyingi. Na Mandonga mtu kazi, baada ya kumaliza fight yangu na kuitangaza ngumi yangu ya kitimbu yaya, basi ujue kabisa kunapokucha lazima niwepo kwenye marathon. Nije nionyeshe ubabe ubabe kwamba mwamba ametamba huku, mwamba anatamba huku. Mungu atupe nguvu, atuwekee pumzi zetu, tarehe ifike salama salimini. Ila tarehe 25 Mandonga mtu kazi nitakuwepo kwenye marathon Dodoma. Yaani majeshi lazima wanielewe kama na mimi mtu kazi, sijavaa gwanda ila kazi itakuwepo tarehe 25. Na tarehe 24 kazi yangu ngumu na Malawi. Sina maelezo mapya. Anataka anapigwa, hataki anapigwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu katika eji yangu mimi inazidi kushuka kila siku. Kwa hiyo kama ni kijana basi mimi ndio Serengeti Boys. Kipigo kinamhusu tu. Maanake nimepungua sana mwanangu. Kutoka miaka 45 nikaja miaka 26. Nikatoka miaka 26 nikaja 18. Na hapa nakamilisha zoezi langu, nataka nitangaze rasmi kwa sababu baada ya kucheza na huyu jamaa ninapambana na ufuata nje ya nchi. Nikirudi tu na miaka 15. Kwa hiyo huyu kivyovyote anataka anapigwa, ataki anapigwa. Mandonga mtu kazi sio babu, ni Serengeti Boys. Mabondia wote wanaokaa nao wanazidi kuzeeka, Mandonga anazidi kuwa mtoto. Hivyo tu.
Mkazi wa Dodoma. Nimekuja kupima afya kuelekea pambano letu la tarehe 24. Hivyo ni waombe wadau mbalimbali na mashabiki wangu wajitokeze kwa wingi kuelekea pambano letu la tarehe 24 panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa maandalizi pia nimshukuru kiongozi wangu hapa Mitra Boxing kwa kuleta fight hapa Dodoma, na naamini kabisa tutafanya vyema ili kuendeleza boxing hapa Dodoma. Maana Dodoma boxing ilififia kidogo, nadhani hapa kaita motisha ya kufanya vizuri hapa Dodoma. Pia niwashukuru waandishi wa habari kwa pamoja na wengine wote wajue tu kwamba Tumekuja kupima afya, hivyo fight ipo. Ambao walikuwa na wasiwasi ya kuwa kwamba fight hamna, fight ipo 100%. Tuombe tu uzima. Nimejiandaa vyema, najua makao makuu mmenituma kuja kufanya kazi, pia nimefanya mazoezi ya kuzidi. Hivyo naomba mje kwa wingi sana Chinangali Park tarehe 24 inshallah. Tarehe 24 nitakuwa na fight Chinangali Park. Nitakuwa nacheza na mpinzani wangu wa awali amenikimbia na nimebadilishiwa mpinzani wangu mwingine nitacheza naye anaitwa Muhidini Kavinga. Muhidini Kavinga ndio nitakuwa nacheza naye hiyo siku katika hiyo fight ya tarehe 24. Karibuni sana.
Na okay. Kwa majina anaitwa Stumai Muki, ni bondia wa kike. Natokea jimu ya uwanja wa Kivita chini ya kocha Kwame Nkrumah Master. Kwa wale wasionijua nadhani wengine wananiona kwenye tangazo la Sarafu Azam TV. Nipo kwenye maandalizi na leo nimekuja kucheki afya hapa kwa ajili ya tarehe 24 nikiwakilisha vyema kabisa mjini Dodoma pale, na mpinzani wangu anaitwa Salmati Tabesengwa, anacheza raundi 8, sio bingwa, mechi ya kirafiki. Kimaandalizi kiujumla niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa. Na leo tumekuja kuhakikisha afya, nadhani tena tarehe 23 tutahakikisha tena afya vizuri. Kwa maandalizi yako sawa kabisa. Ninachoahidi Watanzania wenzangu ni ushindi tu. Nadhani wanaonifuatilia wote wananijua Stumai ni mtu wa aina gani. Kwa hiyo sina mengi, tukutane tarehe 24 ndani ya Dodoma, kivumbi na jasho.
Kwa majina naitwa Hadija Hamisi Muchenyi, daktari wa ngumi za kulipwa Tanzania. Leo tuko hapa kwa sababu ya kucheki afya kwa mabondia wetu ambao kama kawaida yetu tunacheki afya wiki mbili kabla ya fight. Hii msishangae tumechelewa kidogo kutokana na vitu vingi ambavyo vimeweza kutuzuia. Ya tarehe 24 mwezi wa 6 watacheki, watapambana Dodoma. Kwa hiyo katika vipimo hivi mtauliza tunapima vipimo gani? Wanasema katika rules za mikanda yetu ya dunia yote, wanasema kuna vipimo ambavyo ni lazima tupime kwa mabondia, ambapo kunapima siku moja kabla, tunapima pressure, tunapima na uzito. Lakini leo tutapima vipimo vya HIV, magonjwa maambukizi, hepatitis ambao ni homa ya ini, tutapima wingi wa sukari, tutapima wingi wa damu, na pia tutapima kwa wanawake kuangalia ujauzito, kwa sababu tunaweza kupata miscarriage tusipowacheki ujauzito. Kwa hiyo vipimo muhimu ni hivyo ambavyo tukikuta kuna matatizo kwa bondia itamhusu, tunajua tutachukua sheria ambazo zinahitajika kwa mabondia.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha nne kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.